Mshindaje?
Salama.
Haya, mimi nimekuja wanangu, uko sawa?
Tuko sawa.
Sawa.
Lakini nyinyi unaonaje hii shule? Tutafungulia lini?
Hatujui pia sisi.
Hatujui kabisa. Lakini mama, nimeona news leo
Sasa umeona news iko vipi hapo?
inasema shule haifunguliwi.
Ah,
Eh.
Kwa sababu kuna maji mingi.
maji imejaa mingi mpaka shule afunguliwi.
Maji yamejaa.
Eh.
Maji yamejaa shuleni.
Kwa hivyo tufanyaje huyu president?
Mpaka shule zinabomoka.
President amesema
Mapolisi wanachapa watu na wanapiga bunduki.
Mapolisi wanachapa watu na mabunduki. Kwa hivyo tufanyaje? Ongeza sauti nisikie watoto wangu.
Na maji yanajaa, nyumba zinabomoka.
Ui, manyumba inaboromoka na
Kidogo mama, kidogo kidogo mama. Huyu anasema nyumba ziliporomoka. Aliona nyumba wapi ikiporomoka dada?
iliporomoka.
Wapi?
Niliangalia kwa simu.
Kuna
Kwa mafuruguko
Watu wanakufa kwa sababu maji bichi, watu wanakufa maji mingi.
na ma president wamesema watoto wasome kwa TV, wasichezecheze,
Good.
Na mama nikuulize.
wasitoke nje.
Kwa hivyo president amesema watoto wacheze kwa TV, wasome masomo kwa TV na hakuna kucheza nje.
Na sisi wenyewe DStv yetu imekatwa, hatujui lini italipwa.
Eh. Mama, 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 sikiza basi.
Na pesa itatoka wapi ya kulipa DStv?
Sikiza basi mama. Na president alisema vizuri watoto wasome kwa TV. Na kama wale ambao wana TV, wale ambao nyumba yao imeporomoka, watasaidiwa vipi mama?
President awasaidie, kwa sababu mimi si president, sina uwezo, mimi ni maskini, mimi niko hivi hivi, lakini naombea Mungu, na kama niko na unga ya sima nitawagawanyia.
Na mama pia kuna wasichana ambao saizi wako madarasa sahii wasichana wanaweza get pregnant easily kwa sababu wanatembea tembea bila shule, hakuna shule, wanatembea tembea, itakuwa ni mimba easily. Ili shule zikifunguliwa sasa itaweza kwa shule watu wanakuwa mbali mbali, kama zile mashule mbali mbali, hatuwezi pata mimba haraka.
Oh, inamaanisha mtoto wa kike aketi ndani ya nyumbani kwao, kisunguka atashika mimba na atazaa na afai hakui na pregnant.
Aketi na kwenda shule.
Na kama mtu wa university, secondary, primary waketi nyumbani, wazazi walinde watoto, maana kama utalinda watoto wako wa kike, wavulana, utakuwa alikomu, utakuwa hali ingine ngumu sana.
Na sisi na mama pia wazazi
Na utapata pesa wapi? Na utapeleka watoto wapi? Kupeleka hospitalini na watu wanakufa.
Hakuna pesa ya kupeleka watoto hospitali kama ni wagonjwa, wana mamimba, wale wagonjwa wamepata accident, itakuwa ni ngumu.
na mama pia nimesikia kuna gari ya kusafiri.
Kwa hiyo hakuna gari ya kusafiri,
Na jana basi
Hakuna basi.
hakuna basi, hakuna ndege,
Hakuna ndege.
Hakuna madaktari.
hakuna madaktari wamegoma.
Na mama, kama kuna madaktari, sisi tutatibiwa vipi kama twaumwa?
Na hizo.
Tutatibiwa vipi kama sasa uko na malaria, utakupima malaria, utatibiwa vipi na madaktari? Kuna sima president atoe tu pesa alipe madaktari, madaktari warudi, ama unaona vipi wewe?
Hakuna vile tutatibiwa ndani ya nyumba, kienda hospitali nafukuzwa, nirudi hivi rudi hivi. Huku kwa manyumba madaktari hata kuja na hawatafanya kazi yoyote kwa sababu.